Na mtazamaji, tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizo na tukuletee mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Kwingineko, utata wa kipande cha ardhi kinachosemekana kumilikiwa na shule ya msingi ya Naka iliyoko katika kaunti ya Nakuru sasa umechukua mkondo tofauti baada ya mwekezaji anayedaiwa kunyakua ardhi hiyo kujitokeza na kusema kuwa yeye ndiye mmiliki halisi. Aidha, anadai kuwa endapo ama huenda ipo karata ya siasa inayochezwa ili kujaribu kumpokonya ardhi hiyo. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Siku 5 baada ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Naka iliyoko kaunti ya Nakuru kubomoa ukuta uliokuwa umejengwa na mwekezaji mmoja mwaka 2013, kando na kubomoa nyumba za mabati zilizokuwepo ndani, mwakilishi huyo amejitokeza akidai yeye ndiye mmiliki halisi wa kipande hicho.
This parcel of land initially belonged to a land buying company, Rift Valley Enterprises, which sold it to Irax. Irax company would later on sell it to another cooperative society called Pieboard Cooperative Society. It would appear like there were conflicts, there were disputes between Pieboard Cooperative Society and the Municipal Council of Nakuru.
Ni hapa ambapo anasema wamewahi kuelekea mahakamani kutafuta suluhu na mahakama kuamuru kipande hicho cha ekari 12 kinamilikiwa na mwekezaji huyo. Sasa mmiliki huyo anadai kuwa kuna uwezekano wa yeye kuchezewa karata ya siasa kuhusiana na kipande hicho cha ardhi.
It is not about ownership. I think it's just the usual political thuggery. That is why an incoming politician, an aspiring politician, went there on Thursday, tried to pull down the fence.
Na hii shule isije ikarudishwa tena mkono ya mtu, maana tauni mzima hii hawezi kuwa ya mtu mmoja.
Mwekezaji huyo amedai kuelekea mahakamani kutafuta mwelekeo kuhusiana na utata uliopo ambao hata tume ya ardhi nchini inaelewa kinachotokota hapa. Francis Mtalaki, KTN Leo.